Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, issue ambayo nimekusogezea this time around, issue ambayo inamhusu mwanadada Irene Uwoya na mpenzi wake, ama naweza nikasema mume wake hapa Dogo Janja TZ, yule mkali wa hit song na yule mkali wa ngoma ambalo linaenda kwa jina la Banana, au sio? Of course utakuwa umenielewa kitu ambacho nakiongelea, lakini issue kubwa ni kwamba katika ukurasa ule pale wa IG tumemwona mwanadada Irene Uwoya ameposti picha moja hivi ambaye amevalia viatu kama buti fulani, amekaa kwenye ngazi, lakini kitu ambacho kimemata sana ni ile caption ambayo ameandika. Unajua ameandika nini? Mwanadada Irene Uwoya ameandika caption moja hivi ambayo ni nzito kidogo, inasema hivi: sometimes it's better to be alone, nobody can hurt you. Yani kwamba kuna muda ni bora tu mtu wezako kivyako vyako, yani mwenyewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ili mtu tu asikuumize, au sio? Na akasema kwamba asante kwa picha, nilijua tu na kamtag, huyu ni mpiga picha nadhani amemtagi. Lakini kitu ambacho alikuwa anamaanisha Irene kwamba muda mwingine yani ni bora kuwa peke yako kuliko kuwa na mtu afu mwisho wa siku akaendea kukuumiza yani. Na hicho ndo kitu ambacho kimemake headline, lakini watu wakaja juu kwamba vipi Dogo Janja kazingua au nini? Na habari za kunyapia nyapia ni kwamba anasema penzi lake Dogo Janja na Irene Uwoya limeota miguu. Na ikumbukwe tu kwamba kuna habari yenyewe nilikusogezea juzi kati kwamba inasema Dogo Janja kapumaniwa na mchepuko ambaye alimposti mwenyewe na Irene aka comment na issue kama hiyo hapo. I hope follow mwenyewe utakuwa na mawazo yako, basi usite kudondosha katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndo kitu ambacho. Na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hapo utakuwa umenipa paa ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. Sisi de uno, mia mauchio. Bye.